Wapi kwenye malengo sasa hivi mwezi wa tatu?
Kikubwa uhai.
Mwaka huu unajenga haya vipi? Umeshashusha mchanga lori ngapi hapo kwenye kiwanja?
Ah.
Au mpaka uchangamke, sababu wengine wanasema utachangamka mwezi wa sita, sikiliza, mwezi wa sita unaisha. Au changamki. Ni hatari sana.
Jamani, shida kweli kweli. Bwana Morning Express bana, eh? Tufahamishane tu.
EastAfricaRadio.
Morning Express ya Supa Breakfast.
Haya bana, muda kupeana taarifa.
Bwana, mahakama ya wilaya ya Temeke hapa Dar es Salaam imemhukumu Bwana Salum Mohamed Sume aka Baba Arafat. Ana umri wa miaka 34, mkazi wa Mbagala katika wilaya ya Temeke hapa Dar es Salaam, amehukumiwa kifungo cha maisha jela baada ya kupatikana na hatia ya kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 5.
Yana miaka mingapi?
34. Sasa akisoma hiyo hukumu, Mheshimiwa Hakimu wa Mahakama ya Wilaya ya Temeke, Mheshimiwa Catherine Madili, amesema mahakama imeridhika na ushahidi uliotolewa kwa upande wa Jamhuri, ikiwa ni kesi ya jinai namba 2663 2024, na kwamba Salum Mohamed Sume alikuwa akikabiliwa na shtaka la ubakaji kinyume na kifungu namba 130 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili E na 131 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 rejea mwaka 2022. Mtuhumiwa alitenda kosa hilo tarehe 23 Oktoba 2023 katika eneo la Juhudi Mbagala wilayani Temeke, ambapo alimuingilia binti mwenye umri wa miaka 5.
Ambaye sio binti yake.
Sio binti yake. Hata kama unajua
Hata kama angekuwa. Haya nimeongea wake nikiwa na maana kwamba yani shetani alimtuma huko, lakini kumbe hata sio binti yake.
sasa unajua mimi waga nachowaza, wanasemaga watu huko magerezani wanaulizana wanavyosema kwamba yani wakikutana, bwana wewe nini kimekuleta?
Wewe ulifanya nini?
Mimi sijui nini nini nimemkata mtu mtama. Haya wewe nini kimekuleta? Mimi sijui jambazi.
Mimi baka mtoto wa miaka 5.
Sasa kuna watu wanasababisha
Wewe kupendekeza hapa kwenye hichi kipaza sauti hichi hichi kama jamani. Fike mahali huko watu wanafanya matukio ya ajabu kama haya. Tuwaondolee uwezo wao kuendelea kumiliki hivyo vifaa wanavyofanyia hiyo shughuli.
Ni kweli. Alafu tusiwafunge kwa sababu unajua huyu anaingiza hasara kwenye serikali.
Tuwaondolee tu uwezo. Tukate. Cheki kwa mazuri lakini kate mawasiliano.
Tukate mawasiliano. Alafu tumwachie huru.
Mwachie huru aende akaanze, yani awe ajikite kwenye kilimo cha mazao mbalimbali kwa sababu atakuwa na shughuli nyingine.
Kiana. Sasa mimi nilisikia mtaalamu mmoja anasema bwana, ukimsababishia hivyo yani unajua kwa mfano kama ukiziba pua, sawa, hewa itatafuta pa kutokea. Umeelewa?
Utasema ngoja nipumulie mdomo.
Yani ukiziba pua, hewa carbon monoxide itatafuta.
Sasa tunafanyaje watu kama, kwa sababu kumfunga
Sasa ukikata vifaa kwa mujibu wa mtaalamu ulisikia, ule ujinga utatafuta pa kutokea.
Atatafuta sehemu nyingine.
Ule ujinga. Sasa kinachotokea, mimi nadhani hiyo adhabu iwepo, lakini iwe optional. Kwamba sikiliza,
Au jela na kukatwa.
chagua moja.
Vyote kwa pamoja.
Ile adhabu ya kuondoa miundombinu blaza, ile adhabu ni mbaya. Ile ambayo chagua moja bwana, tuondoe miundombinu urudi uraiani
Au tukupeleke jela.
au tukupeleke jela. Na alivyo mjinga anaweza kachagua jela.
Miaka 30.
Sio 30, hii ni maisha blaza.
Maisha.
Na hii miaka 34 manake huyu akikaa sana atakaa miaka 40. Naona bwana eh? Lakini hivi mwanaume tukisema tuongee ukweli, tuache unafiki, tuache nini? Hivi mtoto wa miaka 5 wa kike
Sijawahi kuamini kama ni matukio ya sijawahi kuamini kama ni matukio yanaendeshwa na hisia.
anakuvutia nini?
Yaani sijawahi kuamini kama ni sijawahi kuamini kwamba kuna kijana mwenye miaka 34 mwenye hisia na mtoto wa miaka 5, 6, 7 au wengine ndo nasikia zile sijui mtoto wa miezi 6, sijui sijawahi
Sio hisia. Hiyo labda. Hiyo na mimi naweza nikakuprove. Mimi si ni bangi.
hata bangi zenyewe kwa watumiaji wakisikia tunaizungumza wanaweza wakatulaumu.
Au ngoja nikwambie.
Hata bangi haina Haijafikia level hiyo.
Au ngoja.
Wakati mwingine sijui ni nini, yani.
Hii Exaudi, hii mimi narudia tena. Hii ni shida ya afya ya akili. Unajua kuna siku moja mtakuja kunielewa kwa ajili ya jambo moja. Mwanadamu kwa mfano wewe, kwa Kigiriki unaitwa Homo sapiens. Kwenye biology. Mimi biology nilikuwa napiga B nilivyokuwa level Mbezi Beach sekondari pale. Sasa unaitwa Homo sapiens, sawa sawa, kwa maana kwamba kwa Kiingereza unaita capable of wisdom. Capability of wisdom. Kiswahili kisicho rasmi ni uwezo wa hekima. Sasa Homo sapiens maana yake ni kwamba, I hope umeshawahi kufuga mbuzi au kuchunga mbuzi.
Ndio.
Mimi nimechunga mbuzi. Mbuzi ana ushenzi mmoja. Mbuzi bwana anaweza kaa anakula majani, afu anaona pale kuna shamba. Mtu kapanda labda vimahindi vinachipua. Wewe unachomchunga asile yale mahindi. Atakachokifanya ni anakuvizia, labda umeangalia pembeni, anaenda anakula mahindi. Ukimpiga, unaweza kumpiga jiwe akajisikia uchungu sana, akatembea mpaka anachechemea. Mimi nimechunga mifugo ya mzee wangu. Lakini dakika 5 nyingi anarudia tena, atajiuliza huyu ananizuia mimi kula lile hindi, kuna issue gani?
Anarudi.
Ajui kwamba wewe una ondoa mgogoro wa wakulima na wafugaji. Sawa sawa. Hasa mwanadamu tunavyosema, yani Homo sapiens, maana yake ni kwamba ni ule utashi kwamba hiki ninachokifanya ni sahihi.